Mhubiri anaitwa kiboko ya wachawi kwenye kufanya aliyofanya, baadaye akakosea, lakini watu wake wakawa wanamtetea. Lakini huyu mtu baadaye amerudi kwao kule Kongo. Lakini mtu huyu walikuwa wanamtetea kwamba yeye hatozi watu fedha kwenye maombezi, kwamba yani kumuona tu ili uombewe 300,000, 500,000 mpaka milioni, kumuona tu akuombee 300,000, 500,000 mpaka milioni. Lakini nilikuwa naendelea kufuatilia taarifa zake mwenyewe, kajiweka mtandaoni, anasema maombezi ya bure, nenda kwa baba yako. Yaani kama unataka maombi ya bure, nenda kwa baba yako mzazi, ndiye anaweza kukuombea bure. Yeye ni pesa, anaombea kwa kutumia pesa. Sasa unaweza ukashangaa mtu wa aina hii analijua neno la Mungu kweli? Na wale wanaomtetea wanalijua neno la Mungu kweli? Nyakati tulizo nazo, ndio maana Paulo mtume aliziona tangu nyakati zile mpaka leo. Tunaishi nyakati za hatari sana, hatari kuliko kawaida. Lakini kwa wale ambao wanatamani kumuona Mungu na kwenda mbinguni, Biblia inawaambia neno moja: kaa ndani ya Kristo. Kwa namna tunavyokwenda, tunaweza kuona mambo mengi